Karibu katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa wiki hii ni mechi za kirafiki za Yanga pamoja na maandalizi kuelekea mchezo unaofuata wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo, pia mechi ya watani wa jadi Disemba 11 mwaka huu. Mpaka sasa Yanga katika ligi kuu ya NBC imecheza michezo mitano, kushinda michezo yote, hivyo imejikusanyia pointi 15 na mabao 9, huku wavu wake ukiwa umetikiswa mara moja tu. Baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, kikosi cha Yanga kilipata mapumziko ya siku chache kabla ya baadhi ya wachezaji kuingia kambini, huku wengine wakijiunga na timu za taifa. Chini ya makocha Mohamed Nabi na Cedric Kaze, kikosi cha Yanga kikaendelea na mazoezi ya siku chache kabla ya kuelekea Zanzibar kucheza mechi za kirafiki kwenye uwanja Amani. Jumanne hii Yanga ilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Mlandege, lengo likiwa ni kukipa mazoezi kikosi pamoja na kutazama uwezo wa wachezaji ambao hawapati nafasi ya kikosi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kikamalizika bila timu yoyote kupata bao licha ya kila upande kucheza kwa kujituma zaidi.
Alipewa akiwa anacheza
Kipindi cha pili kilipoanza, Yanga ilifanikiwa kupata bao dakika ya 50, mfungaji akiwa ni Heritier Makambo.
Liu imewekwa ndefu ndani ile nafasi ile kwa Mayele, inagonga mwamba, inarejea uwanjani bado Makambo anaweka kwenye nyavu. Heritier Ebeneza Makambo Makambovic ameona isiwe bara tu, wacha wajaze pia na visiwani, akiwajaza Mlandege, nafasi ambayo ilikuwa wazi kabisa
Dakika ya 49 ya mchezo, mchezaji aliyevalia jezi nambari 19 Young Africans Heritier Makambo anaitanguliza Yanga bao la kuongoza Yanga 1 Mlandege 0.
kwa Fiston Kalala Mayele, lakini kagonga mwamba ikamkuta Makambo, akimshukuru Mayele kwamba asante kwa kujaribu kufunga, ila mlingoti umenipa assist.
Ni mechi maalum ya kuadhimisha mwaka mmoja wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Alipiga ile kwa kujiamini kabisa, kwa sababu goalkeeper alikuwa tayari ameshaondoka,
Hussein Ali Hassan Mwinyi, na ni kama tutamwona mchezo mwingine ambapo Yanga wanatarajia kutimka tena uwanjani dhidi ya KMKM.
lakini mwamba ukamgomea, akamwambia hata goli hili atafunga Makambo. Dakika 50 tu zikiwatanguliza Yanga kupata goli.
Mlandege walipambana kusawazisha, lakini ukuta imara wa Yanga ukiwa chini ya Abdallah Shaibu Ninja uliweza kuokoa hatari zote langoni kwao.
Ameamua kuitupa mbali kule, sasa kapita Paul Godfrey Boxer, nataka kuonyesha udari wake. Watu watatu anamwambia huwezi kupita wote hawa. Anaondosha Haji Omari Ninja Mukoko, wanapiga moja moja, lakini Mlandege anaambia moja moja, mtapiga upande wenu. Amepita mtu kule, anaona kwa mwingine anaingia ndani ya box. Mzee anasema ni foul, lakini nje. Makambo yule ananyanyuka. Yanga akipata free kick nje kidogo tu ya 18. Kaseke anaonyeshwa ulimi ile, alichelewa kuanguka, alipoona mpira huwezi kuwahi kwa sababu aliguswa, basi akaona hapa hapa. Deus Kaseke akijipa jukumu la kupiga, Msinga nao yeye kwenye mkono wa kushoto. Goalkeeper Isiaka Hassan ana kazi kuhakikisha kwamba kabumbu alipiti. Kaseke atapiga moja kwa moja au Kaseke ameiacha ile. Paul Godfrey, Yasin Mustafa anapiga chini chini kule, anacheza goalkeeper. Offside. Nataka kunyosha kidogo kupima msuli ule. Je, kapona? Ondosha Isiaka Hassan. Kawapoteza ule kwa Hinjo. Mpira umekuwa na kasi kubwa sana ule.
Goal kick. Goalkeeper Eric Jora. Abdalla Haji Shaibu Ninja akiambia wenzake mbona hamji? Ninja kama kupeleka mbele kininja ninja, na umefika kwa Mayele, unaweka kwenye njia sasa kule kumtafuta Heritier Makambo kwenye box sasa ile. Makambo anaingiza ndani kule, nafasi nyingine tena kwa Yanga. Kaseke, la haula. Amepaisha jule Deus Kaseke. Alienda nao ile Makambo, akaona sio mchoyo, akaubaraza ule. Kumwachia anayepanda aingie nao kwenye nyavu, lakini bahati haikuwa kwake Deus Kaseke. Faridi Yasin Mustafa pambana pambana huku Abdalla Haji Shaibu, Eric Jora, Adeyum Saleh, Mukoko Tonombe. Mukoko kaamua kuuvusha kauzuri. Omari Haji Omari anakwenda kurusha Yanga. Kaseke, Makambo. Kaseke anaweka tena kwenye njia kumtafuta Heritier Beleza Makambo. Amewekewa konga lile na Omari Haji Omari. Free kick wanapata Yanga. Makambo mfungaji wa goli pekee likiwa ndo limedumu mpaka sasa. Abdalla Haji Shaibu kana pengine alitete kiasi fulani kwake. Kwa hiyo hapo nje Fredi Mwangaya ndio beki, lakini ni beki wa kulia. Makambo anaonekana kuweka vitu vyake sawa sawa. Kati goalkeeper Isaka Hassan naye akizungumza na wenzake. Deus Kaseke ameruhusiwa kupiga free kick ile baada ya Makambo kuchezea foul. Kaseke ametumbukiza kubwa ndani, bado Mustafa Yasin Mustafa anakunjuka shuti ile, ni kona. Inaonekana kama anajipima pima misuli yake kama iko sawa sawa, kwamba je, kisharejea yuko fiti. Kona wanapiga Yanga. Dead ball zote naona anaachiwa Kaseke. Deus Kaseke tumbukiza kubwa ndani kule, anaondosha. Pambana kule kule Abdul Nasir Mohamed ikionekana ameshikwa ile, ili asije kaleta madhara, maana wengi walipata mbele. Omari Haji Omari cheza Abdalla Said Ali katikati pale, Said Mwinyi Burhan. Mwamuzi anasema kabumbu hilo walicheza Yanga. Akitoa elimu kidogo mwamuzi kwa Said Mwinyi Burhan, akamwambia keni nimepuliza hapa au unapiga kule.
Ya kusaidia nini? Abdalla Haji Shaibu, Paul Godfrey. Mechi ya kirafiki lakini inabidi ugangamale. Faridi. Watu wanafika kweli kweli, hawana masara. Inaonekana kuchezewa foul bwana mdogo Darwesh Rashid kutoka timu ya vijana. Poteza kabumbu lile Yanga. Abdalla Said Ali wanachukua tena Yanga, kurusha chini kwa Adeyum Saleh. Abdalla Haji Shaibu kurusha chini kwa goalkeeper Eric Jola. Adeyum Saleh, Yasini Mustafa, Mukoko Tonombe, Abdalla Haji Shaibu Ninja kuongeza mbele kule, mtafuta Mayele anasukumwa. Mabadiliko 20 kwa 29, Anderson Chawaka Hinjo amekwenda kwenye bench. Ya vijana ambao ni wasumbufu sana kwenye eneo la zile flanks. Amemuondosha au amempumzisha. Tackling maridadi, anatoa nje mpira ule Abubakari Ali Mwadini. Jezi nambari 20 tajia Abdalla Haji Shaibu, Abdul Nasir Mohamed, wenzake wamepita kule, ndio kamwona kachukua muda mrefu kujitengeneza, ingiza ndefu ndani huku, offside. Eric Jora goalkeeper wa Yanga. Abdalla Haji Shaibu Ninja ameamua kuvusha kubwa kule ndani. Mukoko Tonombe kurusha nyuma kule, nafasi ile kwa Abdul Nasir Mohamed, toka nje mpira ule, bado Abdul Nasir ingiza ndani kule, nafasi leo Mungu ampe nini tena ile Unguja Abdul Godfrey, ilikuwa nafasi nzuri kwake kuwafunga Yanga hapa. Abdul Nasir aliweka ile kende kagonga nyavu.
Mpaka dakika 90 zinamalizika, Yanga ikatoka kifua mbele kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mlandege katika mchezo wake wa kwanza kirafiki visiwani Zanzibar. Hakika ulikuwa mchezo safi kwa ajili ya kocha Nabi kutazama uwezo wa wachezaji wake ambao hawapati nafasi ya kikosi cha kwanza, lengo likiwa ni kutengeneza timu ya ushindani wa hali ya juu zaidi. Ijumaa hii Yanga itacheza dhidi ya KMKM, mchezo mwingine wa kirafiki kuanzia saa 2 na dakika 15 usiku kwenye uwanja wa Amani na kuonesha mubashara na Azam TV. Waziri wa michezo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Serge Nkonde amesema ligi kuu ya NBC imepiga hatua, kwani uwepo wa wachezaji kutoka DR Congo umeonogesha ubora wa ligi hiyo. Katika kikosi cha Yanga wachezaji raia wa DR Congo ni Yannick Bangala, Fiston Mayele, Mukoko Tonombe, Hezwi Moloko, Juma Shaaban na Heritier Makambo.
Nina uhakika ligi yenu imeendelea sana kwa sababu ukitazama hata kwenye viwango vya FIFA, Kongo iko mbali sana kwa ubora wa ligi kuliko ya Tanzania.
I'm sure your league is well organized because when you look at the FIFA rank or the CAF rank, Congo is far Better league than Tanzania.
Na kama wanaondoka Kongo kuja Tanzania, ni kuwakaribisha, labda mnawatendea vyema.
Now, if they are leaving Congo to play in Tanzania, it's the welcome. Maybe you are treating them well.
Siwezi kulisema kwa sababu hilo ni swala la kitaalam, lakini wanajisikia kuwa nyumbani.
I can't say because that is a professional secret. But they are feeling at home.
Nawakaribisha vizuri na napokea simu nyingi sana, kwa sababu kama waziri, Kongo nina marafiki pia.
You are welcoming them okay. And I'm receiving a lot of phone calls as a minister when I'm in Congo. I've got friends.
Mwenyekiti wa Young African ni rafiki mzuri kwangu.
The chairman of Young Africa is a good friend of mine.
Mara ya mwisho alikuja Kinshasa kumchukua Juma Shaban. Tulikutana na kujadili.
Last time he came to Kinshasa to pick up Juma Shabani.
Wanataka wachezaji wengi zaidi kutoka nchini kwetu kwa sababu wanapenda wachezaji wa Kongo.
We met, we discussed. They need more players coming from our country because they like Congolese football.
Hilo ndo jambo. Na ligi yetu imeendelea sana pia kwa Afrika.
That's the thing. And our league is very well organized.
Tuko nafasi ya 5 baada ya Misri, Algeria, Morocco na Tunisia, Kongo.
So far in Africa, we are about number 5 after Egypt, Algeria, Morocco, and Tunisia.
Hivyo ni viwango vya FIFA, na kama wachezaji wana malengo ya kuja Tanzania, miongoni mwa majirani 9 tulionao, ni kwa sababu wanajisikia kukaribishwa vyema ndani ya Tanzania.
It's Congo. That is the FIFA rank. And if the players are willing to come to Tanzania among the 9 neighbors that we have, it's because they're feeling a warm welcome here in Tanzania.
Twendeni katika tawi la Yanga la Nguvu ya Buku lililopo Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ambapo mashabiki wa Yanga kutoka tawi hili wanatamba kufanya vizuri katika mchezo unaofuata dhidi ya Namungo, pia kuisambaratisha Simba Sports Disemba 11 na hatimaye kutwaa ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Kikosi kwa kweli ni kizuri, siwezi nikaongelea mtu mmoja mmoja. Kwanza napenda kuwapongeza mwenyekiti wangu wa klabu Mshindo Msolwa pamoja na mdhamini wetu GSM pamoja na wachezaji na benchi la ufundi wote wako pamoja, na mshikamano wanaoleta ndio unatupa power hadi sasa hivi tunatembea vifua mbele. Sisi kila mechi kwetu ni fainali, na sisi tumejiandaa kwenda kule kuwapa nguvu wachezaji wetu. Kila tawi letu litaenda kule. Nauli 30,000 kwenda na kurudi. Tunaenda kuwapa nguvu wachezaji wetu.
Mimi ninachoomba kitu kimoja, tunajaribu kuwaomba viongozi wa Yanga wapeleke barua TFF. Mtani tunampenda, hatutaki kumdhalilisha, itakuwa hatari kwa sababu tulianza na 1-1 mara mbili, tukaja na 2-2 mara mbili, tumekuja na 3-3. Sasa hatujui tukitokana na Mungu tunacheza na nani na nani, kwa sababu dozi inaongezeka. Kama dozi inaongezeka, wasije wakakutana na 7-7 ikawa mtihani.
Yaani raundi ya kwanza tukimaliza kombe letu. Kwa sababu kwanza raundi ya kwanza tunamaliza bila kufungwa. Sio kufungwa, yani bila kufungwa, maana kuna kuruhusu goli na kufungwa. Msimu huu tumeshinda mechi zote. Msimu uliopita tujashinda mechi zote. Mechi za mwanzo zote tulishinda msimu uliopita. Haikuwa hivyo. Tulitoa sare mechi ya kwanza, mechi ya kwanza hatujatoa sare, tumeshinda. Unasemaje nakopo hivyo hivyo?
Unaliangalia, unalihitaji ama. Yanga hii, Yanga hii. Hatari sana. Wacha tulaumu. Watu walienda hadi kwenye chaki mwanangu wakatia maji. Mayele akatolewa. Watu wanagusa tena. Watu wanagusa. Watu visigino. Acha bwana. Visigino. Asante mama. Asante mama. Yanga hii ulembo. Yanga hii hatari. Ulembo baba. Ulembo. Hii Yanga ndio tulikuwa tunataka. Tulikuwa tunataka Yanga hii hapa. Tunapiga kelele sana. Yanga mtoto mdogo anajua kuielezea. Raha iko wapi? Raha iko wapi? Raha iko kwa Yanga. Yanga huku. Asante sana mwanahabari wetu. Pira lile mimi nilipa jina la nilipa jina gani? La Bundesliga, japokuwa Bundesliga iko nchi za huko, na nitolea mifano hiyo kwa sababu ni kuonyesha kwamba Yanga haitacheza mpira wa Kitanzania, na wenyewe mnaona Bundesliga ni kwa maanisha sio kwamba watacheza rafu, yani watacheza ile, yani kugusa pale makato pale katoka pale, yani ndio kama mambo unayaona sasa hivi. Wakipoteza man to man, wakikata tamaa wanapata nguvu, kuambiwa don't panic, play ball. Kwa mtazamo wangu mimi, mechi raundi ya kwanza hapati mtu sare. Jiulize kama hapati mtu sare raundi ya pili, afu tunasubiri mwishoni watu wanalialia baba tunashuka, maana sisi ndio mababa wenyewe. Simba tujua sisi ni wakubwa zake, hao wengine wanajua kwa sisi ni babu yao, basi akawata kwa sababu mwingine baba, kama vile tumembeba Simba miaka fulani alikuwa anataka kushuka daraja, kaambia usiogope, twende.
Kwa timu yoyote itakayopita mbele yangu mimi. Siangalii Simba, siangalii Namungo, siangalii Majaliwa, sijui Lindi, sijui nani. Yaani yoyote atakayopita mbele yangu mimi nampitia. Tena sio kwa kufungwa, yani nampitia kwa kumfunga na sitaki suluhu.
Kwa mimi ninavyoiona Yanga, naiona ipo kule Ulaya. Sasa nawaambiaje Watanzania na mashabiki na wasoko wa mashabiki wa Yanga, nawaambia coming soon, Yanga inazidi kuja. Waambieni Namungo, huu mchezo sio wa kitoto. Kama hajala saba utakuja kunishika masikio.
Kila mchezaji anapokuja ana maana maalum, ni ishara ya ushindi. Unaposema Yannick Bangala, unaposema Yannick Bangala, yani Bangala kwa wale watu wa Kongo kule Kivu Kaskazini kule, huwa wana zile nyumba fulani hivi zile za misonge. Si kama kuna mtu alishawahi kuishi kijijini anajua vizuri. Zile nyumba kuna kitu fulani kina, yani ni ile nguzo huwa kinakaa pale juu, inaitwa Bangala. Kwa ile ni nguzo. Unaposema Fiston Mayele, Mayele siku zote huwa ni akili, na ndio maana hata yeye mwenyewe umeona ni? Ndio maana hata yeye mwenyewe siku zote Mayele huwa anatamani, huwa anafanya hivi. Ile kuna lugha huwa wanaimba Mayele Mayele basoni te, anapiga hivi Mayele Mayele basoni te. Yani siku zote akili huwa haimwangushi mtu. Yani Mayele ni akili. Unaposema Mayele ni akili.
Songei sana, nataka natajia watu watano tu wa Yanga naopenda mimi hapa. Wa kwanza, wao wenyewe wanamjua mzee wa kazi chafu Eliki Kibangala. Wa pili, mzee kupiga mnyoosho Faisal Toto. Hamna Mzanzibari kama yeye hapa duniani. Wa tatu, Didi Diarra kipa, anadaka hadi mishale. Kuna kipa gani duniani anadaka mishale? Wa nne, Fiston Mayele. Mzee wa kupiga anadonyoa na adonyoa na waweka. Watatu anafungua drubo anaondoka, mtu anashangaa mwenyewe na watatu anafungua drubo, mtu anaondoka, mtu anamshangaa mwenyewe, mtu anakaa chini. Jezi Kupa Keli Moroko. Naambia hiyo siku tarehe 11 watamjua. Fiston Mayele mzee wa kudonyoa.
Sema dodo tano na zana na bado Yanga inatisha, nasema dodo tano na zana na bado do Yanga inatisha, nasema dodo tano na zana na bado do Yanga inatisha, nasema dodo tano na zana na bado do Yanga inatisha, nasema dodo tano na zana na bado Yanga inatisha, nasema dodo tano na zana na bado Yanga inatisha, nasema dodo tano na zana na bado inatisha, nasema dodo tano na zana na bado Yanga inatisha, nasema dodo tano na zana na bado Yanga inatisha, nasema dodo tano na zana na bado na bado Yanga inatisha, nasema dodo
No, no, tano na sa.
na bado do Yanga inatisha, nasema dodo na bado Yanga oye!
No no no, mtano na sana.
Naam, hii ndiyo Yanga. Desemba 11 nachelewa. Timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Msimu huu Yanga iwe isiwe ndio bingwa wa NBC Premier League.